Yuko wapi? Yuko juu mbinguni, juu
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwema akituongoza siku kwa siku na jina lake litukuzwe. Karibuni kwa tafakari hii tena. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu sana, tuongoze tunapoona maneno yako matakatifu. Roho yako mwema atuvuvie kuyaelewa na tukapate badiliko katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, amina. Katika Biblia kuna visa vya pekee na visa mbalimbali vya watumishi wa Mungu, na Biblia inatupatia maisha yao, upande walikosimama vyema na Mungu. Kuna wakati pia walianguka, kuna wakati wengine walisimama tena. Hii yote Mungu anaiweka wazi kwetu ili kutusaidia, kututia moyo, lakini pia sehemu zingine ambazo ni mbaya zikitumika kama maonyo kwenye maisha yetu. Leo tutatafakari na tunatafakari kisa cha mtumishi wa Mungu Elisha pamoja na GEHAZI katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 32. Anasema hivi: basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamuomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto. Akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake. Na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Fungu la 36. Akamwita GEHAZI akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamuita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi. Kisha akamchukua mwanawe akatoka. Unaona, huyu mwanamke Mshunami baada ya Elisha kumuomba Bwana na Bwana akamfufua mtoto, huyu Mshunami anasujudu anamwangukia Elisha kwenye miguu yake. Hii ilikuwa ni heshima ya kuonyesha ya kwamba amemtambua ya kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu mkuu, lakini pia Elisha ni mtumishi wake. Sasa aliyeagizwa kwenda kumuita yule mwanamke Mshunami ni GEHAZI. GEHAZI ndio aliyeambiwa nenda kamuite yule mwanamke Mshunami. GEHAZI kwa kwenda kwake alionyesha ya kwamba na yeye alishuhudia wazi ya kwamba mtoto amefufuliwa. Hiyo ilikuwa ni fursa kwake ya kujifunza juu ya ukuu wa Mungu. Na baada ya kujifunza ukuu wa Mungu, GEHAZI alipaswa kuutoa moyo wake kwa Mungu na kumtumikia kwa kicho na kwa heshima. Lakini tutaona jambo moja la kusikitisha baya zaidi ambalo GEHAZI alilifanya kwa kuchezea fursa hii ya pekee. Kwa kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuna kisa cha Naamani. Naamani aliombewa na mtumishi wa Mungu Elisha na akapona ukoma. Baada ya kupona ukoma, japo aliagizwa kwamba aende Yordani akajichove mara saba, na kweli alipotii akaenda, alipojichovya mara saba ukoma wake ukaisha. Na kwa kweli akakiri ya kwamba amemtambua ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Sasa Naamani alitaka kutoa kama zawadi kwa Elisha, lakini Elisha alikataa, kuonyesha ya kwamba aliyetenda ule muujiza ni Mungu wa mbinguni na Elisha hastahili malipo yoyote. Sasa GEHAZI alifanya nini? Wafalme wa Pili 5 mstari wa 20 anasema hivi: alipokuwa Elisha amekataa, Naamani akawa akiondoka. Sasa mstari wa 20, Wafalme wa Pili 5:20 anasema, lakini GEHAZI mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Tamaa ya zile mali Ambazo Naamani alikuwa nazo, Gehazi ikamsumbua na akaamua kwenda mbio avifuate. Gehazi anaondoka anakwenda. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Unaona, dhambi moja inazaa dhambi nyingine. Hapa anataka kwenda kuchukua fedha zile alizotamani kwa Naamani, lakini anaongeza dhambi nyingine ya uongo. Anamwambia bwana wangu ametembelewa na wageni. Kwa hiyo dhambi moja inapotunzwa inapelekea pia kuzaa dhambi nyingine. Anaendelea anasema, Naamani akasema, uwe radhi utwae talanta mbili. Akamshurutisha akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili. Akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani alivitoa mikononi mwao akaviweka nyumbani. Akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Uongo wa tatu tena. Dhambi ya kwanza, tamaa ya zile mali. Dhambi ya pili, amemwambia Naamani uongo. Dhambi ya tatu, anamwambia bwana wake tena uongo. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Unaona, mtumishi wa Mungu, ndugu mtazamaji, Gehazi kwa kukaa na Elisha alitakiwa aondoke na baraka tele, kwa sababu Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye juu sana, lakini kwa tamaa iliyolelewa ndani ya moyo wake na kwa kutousalimisha moyo wake kwa Mungu mkuu ambaye alipata fursa mpaka ya kuona miujiza mikubwa ya mtoto kufufuliwa, Gehazi bado akatamani mali, akamdanganya Naamani, akamdanganya Elisha na hatimaye akaishia kupata ukoma. Rafiki yangu, ili ni onyo kwetu ya kwamba Mungu anapotupatia fursa, na tusichezee fursa mbingu zinazotupatia. Ikiwa Mungu analeta fursa mbele yetu, tusiichezee. Gehazi kwa kukaa na Elisha alitakiwa kumjua Mungu sana, lakini kwa kuchezea fursa hiyo, hatimaye Gehazi aliondoka na ukoma. Usichezee fursa ambayo Mungu anakupatia. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, asante kwa somo na tafakari hii. Tujalie kukujua wewe zaidi, na ahadi yako uliyoisema kwenye Mithali 8:17 ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, ikatimie kwenye maisha yetu. Asante Baba, mbariki mtazamaji, bariki mpatie haja za moyo wake, bariki kila jambo analolifanya kwa utukufu wako, katika kazi za mikono yake mbariki pia. Utubariki, utupatie fursa tena ya kuendelea kukutafakari wewe, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki.